Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Wanasiasa wa upinzani na makundi ya haki za binadamu nchini Marekani wamelaani msako wa wahamiaji. Mamlaka zinasema watu 700 waliokamatwa wameachiliwa huru. Takwimu nchini Kenya zinaonyesha wasichana wawili kati ya 10 wenye umri wa kuvunja ungo tayari wana ujauzito. Wanawake nchini Saudi Arabia sasa kufaidika na mageuzi ambayo yanawapa fursa sawa na wanawake katika mataifa yaliyoendelea. Katika habari za michezo usiku huu, msimu mpya hatimaye umewasili. Liverpool wanafungua pazia la ligi kuu ya England kwa kuwakaribisha vijana wapya waliopanda daraja Norwich City. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Wanasiasa wa upande wa Democrat na makundi ya kutetea haki za binadamu nchini Marekani wamelaani uvamizi mkubwa uliofanya dhidi ya wahamiaji katika jimbo la Mississippi kuwa ni ukatili na haukupaswa kufanywa. Siku ya Jumatano, karibu watu 700 waliokuwa wameajiriwa katika viwanda vya kutengenezea chakula walikamatwa kwa madai kwamba hawakuwa na nyaraka sahihi. Maafisa wa uhamiaji nchini humo wamesema nusu ya watu hao wameachiliwa huru, lakini kumekuwa na hasira na ghadhabu juu ya taarifa kuhusu watoto kutenganishwa na wazazi wao. Suluma Kasim anatueleza zaidi.
Uvamizi wote ulipangwa. Maafisa wa kikosi cha kupambana na wahamiaji walifanya msako katika viwanda vya kutengeneza chakula, wakatafuta wahamiaji waliokuwa hawana nyaraka za ukazi. Wakati wakichukuliwa kupelekwa rumande, watoto wao wameachwa nyuma.
My dad didn't do nothing.
Baba yangu hakufanya kitu. Yeye sio mhalifu. Tafadhali muachie huru.
Wengi ya wafanyakazi 680 waliokamatwa ni Wahispania, na wengi watoto wao wamerejea nyumbani na kukuta wazazi wao hawako, na sasa wanaangaliwa na jamaa na marafiki.
He said that his mom
Ameniambia mamangu amekwenda na amekasirishwa na Trump. Anataka tu mama yake arejee nyumbani, analia tu, wote wamekuwa wakilia tu tangu arejee shule. Mimi nilikwenda kuangalia kwao na kweli mama hakuwepo, hivyo nikawachukua. Wanalia na kulia tu kutwa, wamefadhaishwa.
Uvamizi ulifanywa katika maeneo 7 tofauti. Unatokana na uchunguzi uliochukua mwaka mmoja, ukiwalenga sio tu wale wanaoishi kinyume cha sheria, bali pia wale wanaowaajiri.
Kwa wale wanaoajiri wageni wa kinyume cha sheria kwa faida ya ushindani, ikiwa tutagundua kwamba mmekiuka sheria ya uhalifu, tutakufuateni tu.
Kwa muda mrefu Rais Trump amekuwa akisisitiza hatua zaidi zichukuliwe kuwatafuta na kuwaondoa wale wanaoishi na kufanya kazi kinyume cha sheria nchini Marekani. Lakini uvamizi huu ni mkubwa zaidi kufanyika katika kipindi cha hivi karibuni. Lakini meya wa Jackson, mji mkuu wa Mississippi, ameutaja uvamizi huu kuwa ni wa kudhalilisha. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. India imeiambia Pakistan iache kuzungumzia masuala ya ndani ya India, ikiishutumu Islamabad kwa kupotosha jamii kuhusu swala la Kashmir. Msemaji mkuu wa serikali amesema Islamabad ikubali uhalisia baada ya New Delhi kuamua kuondoa hadhi maalum ya sehemu hiyo inayosimamiwa na India. Waendesha baiskeli wanne kutoka Kenya wamefunga safari na baiskeli zao kuelekea Maka kwa ajili ya siku kuu ya Eid al-Hajj Jumapili hii. Hija ni moja ya nguzo kuu za Waislamu ambapo wenye uwezo huenda kuhiji japo mara moja kwenye maisha yao. Uchunguzi dhidi ya mlipuko wa mabomu uliotokea nchini Somalia mwezi uliopita ambapo meya wa Mogadishu na watu wengine 7 walifariki dunia umekuta kuwa yalifanywa na wasichana wawili ambao walikuwa wakifanya kazi na meya. Waziri wa ulinzi amesema wasichana hao walichukua likizo na kusafiri kwenda kwenye eneo linaloongozwa na kundi la Al-Shabaab.
Naam, ubalozi wa Marekani na wa Uingereza jijini Dar es Salaam nchini Tanzania umetoa taarifa ya pamoja kushutumu hali ya haki za binadamu nchini Tanzania. Katika taarifa yao, ubalozi wa Marekani na wa Uingereza umetaja kile inachodai kuzorota kwa mchakato wa haki za raia kisheria. Taarifa hiyo imeongeza kusema kumekuwa na matukio ya mara kwa mara ya watu kuwekwa kizuizini kwa muda mrefu bila kufikishwa mahakamani na vile vile kubadilishiwa mashtaka. Taarifa hiyo imetaja kesi ya mwandishi wa habari Eric Kabendera kama mfano wa wasiwasi wao. Juhudi zetu za kupata maoni ya serikali ya Tanzania kuhusu taarifa hii zimegonga mwamba baada ya simu ya msemaji wa serikali kutojibiwa na hata pia ujumbe mfupi. Naam, tuzungumze sasa na mwandishi wa habari wa Tanzania Ansbert Ngurumo ambaye amedai kutishia usalama wake na kulazimika kuhamia ughaibuni. Tunaungana naye hivi sasa. Ansbert, taarifa hii umeichukulia vipi? Umeisoma, nini maoni yako?
Asante Salim, taarifa nimeiona, nimeisoma. Ilichokizungumza sio kigeni, Watanzania wote wanakifahamu, dunia nzima inajua, lakini kwamba nilivyoiona mimi ya Tanzania katika Afrika, hasa katika ukanda wa Afrika Mashariki na Afrika Kusini jangwa la Sahara ni kubwa na ni nyeti sana. Swala la amani, usalama na utengamano wa jamii ya Watanzania ni muhimu sana kiasi kwamba watu wote makini hawawezi kupuuza wanapoona misingi inatikiswa tikiswa. Hata kama nimeona baadhi ya watu wengine wanasema oh, mambo ya Geneva na Vienna whatever, lakini tamko lenyewe ni tamko la kimsingi kabisa, na ninafikiri na wengine waseme ndani na nje ya nchi kusudi turudi kwenye misingi, watu watendewe haki na sheria zizingatiwe.
Lakini bwana Ansbert, ukitizama Tanzania ni nchi huru na ina uhuru wa kuamua mambo yake yenyewe. Nchi za magharibi zina mamlaka gani za kuweza kutoa maoni kuhusiana na uendeshwaji wa nchi ambayo ni huru?
Huhitaji kuwa wa magharibi au kaskazini au kusini kuona uovu unaotendeka kwa jirani na kumsaidia kurekebisha hali. Ni sawa na wewe na mtoto wako nyumbani, unamkamata, unamfunga, unampiga, unamtesa, alafu unamzuia jirani kupiga kelele au kukuzuia kutesa mwanao, unasema hapa ni nyumbani kwangu, usiniingilie. Kwa hiyo ingeweza kuwa nchi yoyote tu ikasema, hata Zambia wangeweza kusema, Kenya wangeweza kusema. Sasa imetokea wamesema Wamarekani na Waingereza, lakini nadhani wanaosema ni wengi, ila mifumo yao ya kusema ni tofauti. Hao wameamua kuandika tu ili walau tujue kuna kitu. Na ukiona wanadiplomasia wa viwango hivi wamefikia mahali pa kusema, ujue kuna jambo kubwa zaidi ambalo sasa wanataka kuliepusha.
Naam, na ukitizama wametoa mfano wa Eric Kabendera, lakini tukitizama swala la waandishi wa habari tunajua kabisa waandishi wa habari pia wanatakiwa kuzingatia maadili ya uandishi wa habari. Hatuzungumzii kesi ya Kabendera, lakini waandishi pia wanatakiwa kuzingatia maadili yao, sio?
Ndiyo, lakini sasa wanapozingatia maadili yao, kuna utaratibu na kuna sheria na mazingira ya kushughulika na taaluma yao na makosa yao. Mwandishi wa habari ni raia kama wengine, kama ana makosa hayo makosa yashughulikiwe kisheria, lakini sio masuala ya kutekana tekana, masuala ya kutishana tishana, kutesana, unamnyima mtu nafasi ya kuwa na wakili wakati unamhoji. Sheria haisemi hivyo. Unamvizia, unamkamata usiku wa manane au mchana ni mtu mmoja mnakuja kama vile ni jambazi, mtu ambaye mngeweza kumuita hata akaja mwenyewe polisi.
Naam.
Kwa ni namna gani sheria zilizopo zinalindwa, zinasimamiwa, zinafanywaje? Lakini hatusemi waandishi wa habari wakiwa na makosa wasishughulikiwe. Hapana, unawashughulikiaje? Kwa sheria zipi na kwa namna gani?
Asante sana Ansbert Ngurumo, mwandishi wa habari ambaye uko uhamishoni. Muda wetu umetupa mkono, hatuwezi kuendelea zaidi ya hapa, lakini nashukuru sana kwa kuweza kuzungumza nasi kuhusiana na swala hilo, na kama nilivyosema hapo awali, serikali ya Tanzania bado hatujapata majibu yoyote kuhusiana na tamko hilo lililotolewa na ubalozi wa Uingereza na Marekani mjini Dar es Salaam. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu.
Marekani, wafuasi wa chama cha Democrat pamoja na mashirika ya kutetea haki za binadamu wamelaani maafisa uhamiaji kukamata mamia ya wahamiaji siku ya Jumatano. Marekani na Uingereza zimelaani vikali kuhusu mfumo wa sheria wa Tanzania na zimesema zina wasiwasi mkubwa kutokana na utaratibu wa sheria unaodhoofika. Naam, mimba za utotoni ndio huchangia pakubwa wasichana wadogo kutomaliza masomo barani Afrika. Haya ni kwa mujibu wa ripoti hivi karibuni ya shirika la UNFPA. Nchini Kenya, takwimu za mwaka huu zinaonyesha wasichana 2 kati ya 10 walio na umri wa kuvunja ungo wana mimba tayari au wamekwisha jifungua. Mojawapo ya maeneo yaliyoathirika zaidi na tatizo hilo ni Kwale katika pwani ya Kenya. Baadhi ya wazazi sasa wanashinikiza watoto wao wa kike kutumia mbinu za upangaji uzazi ili kuepuka ujauzito wa mapema. Masi Juma anatuarifu zaidi.
Clara siyo jina lake halisi, anajiandaa kudungwa sindano ya upangaji uzazi. Haonyeshi wasiwasi wowote wakati muuguzi akimshughulikia. Ana umri wa miaka 13. Alijifungua wiki 6 zilizopitwa na ameletwa katika kliniki na mamake. Katika chumba hicho hicho mwanawe pia anapata chanjo. Ni wakati wa adhuhuri na Clara ambaye anatarajiwa kufanya mtihani wake wa kitaifa wa darasa la 8 atakosa baadhi ya masomo ya siku. Anamsaidia mamake kupeleka mtoto nyumbani kabla ya kurejea shuleni.
Naona mtoto leo umempeleka amedungwa sindano ya miezi 3. Baada ya miezi 3 utafanya nini?
Ndakwenda akadungwe tena.
Atadungwa tena. Atatumia njia hii ya upangaji uzazi hadi atakapomaliza shule. Ifikapo saa 5 nitakuwa nampeleka mtoto shuleni ili amnyonyeshe.
Kamwe nuye na ye baba.
Mimba za utotoni zimekuwa donda ndugu katika baadhi ya maeneo ya nchi. Eneo hili la Kwale katika pwani ya Kenya ni mojawapo ya maeneo yaliyoathirika zaidi na kusababisha idadi kubwa ya wasichana wadogo kuacha shule na hivyo kuongeza hali ya umaskini. Uamuzi wa kupeleka watoto kupata huduma za upangaji uzazi ni katika juhudi za kuhakikisha wanaendelea na masomo.
Mwaka jana tulikuwa na mimba za watoto 387 ambazo walikuja kwa hospitali na wakazalia hapa, na kati ya hao 387 chini ya miaka 14 walikuwa 10.
Shule katika eneo hili zinashirikiana na serikali ya kaunti kutafuta mbinu mbalimbali za kuhakikisha wasichana wanaepuka mimba za mapema. Niko katika shule ya msingi ya Tiribe na hapa vijana wanatumiwa kutoa masomo ya afya ya uzazi kwa wanafunzi.
Hii ndio Implanon ama implant.
Walimu na maafisa wa afya wanasema ushauri wao kwa vijana wadogo ni kutoshiriki ngono. Hata hivyo, sio wote ambao huweza kujizuia na hivyo kuchangia ongezeko la mimba za mapema. Idadi kubwa ya wasichana na wazazi wao hupendelea kutumia sindano ya upangaji uzazi inayojulikana kama Depo-Provera na hata tembe.
Kwa pamoja tuangamize mimba za mapema.
Because they are hormonal in nature.
Njia hizi za kupanga uzazi huathiri homoni, pia zinaathiri uwezo wa mwanamke kushika mimba kwa haraka. Wakati ukifika na mwanamke atake kupata watoto, huenda ikachukua muda kushika mimba. Sindano ya kupanga uzazi pia huathiri mifupa na huenda wasichana wadogo wakapata magonjwa ya mifupa kama vile osteoporosis.
11-year-old.
Elimu ya afya ya uzazi imesalia kuwa suala tata nchini Kenya. Idadi kubwa ya vijana wadogo wanaendelea kuishi katika hali ya ukosefu wa elimu ya afya ya uzazi. Masi Juma, BBC.
Na tangazo la hivi karibuni limetoa uhuru zaidi kwa wanawake nchini Saudi Arabia, lakini kuna wasiwasi kuwa bado sio uhuru kamili kama inavyotakiwa. Sheria mpya inawaruhusu wanawake zaidi ya wenye umri wa zaidi ya miaka 21 kuomba hati za kusafiria bila idhini na kuwafanya sawa na wanaume ambao huomba tu pasipoti bila idhini ya mtu yeyote. Na kuna sheria mbalimbali zinazoonyesha kuwapa kipaumbele wanawake, kama anavyotuarifu Esther Kahumbi.
Nchini Saudi Arabia, amri ya mamlaka imeagiza kuwa wanawake wenye umri wa zaidi ya miaka 21 wanaweza kutuma maombi ya kupata pasi na kusafiri bila idhini ya mlezi wa kiume.
Mfumo wa mlezi nchini Saudi Arabia unashurutisha wanawake wote kuwa na msimamizi wa kiume atakayefanya maamuzi muhimu kwa niaba yao. Inaweza kuwa baba, mume, jamaa wa kiume au hata mwanao wa kiume. Wanawake sasa wanaweza kusajili ndoa na talaka, na hiyo inaonekana kama hatua kubwa katika mchakato wa kuondoa mfumo wa kuwa na mlezi. Tumeshuhudia mabadiliko makubwa kwa mfumo huu katika miezi 12 iliyopita. Tumeona wanawake wakihudhuria mechi za kandanda kwa mara ya kwanza pamoja na kuruhusiwa kuendesha magari. Ni jambo ambalo limezungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Kumekuwa na picha za ucheshi za wanawake wakikimbia kwenda uwanja wa ndege na mabegi yao. Lakini pia wamekuwa wakizungumzia baadhi ya sheria ambazo bado zinatekelezwa. Wanawake bado wanahitaji idhini ili waolewe. Wanahitaji idhini kuishi wenyewe. Wanahitaji pia idhini kuondoka katika vituo vya waangalizi, kwa mfano vituo vya wanawake waliodhulumiwa. Bado unahitaji mwanaume kutia saini kabla ya kuruhusiwa kuondoka. Anayechagiza mabadiliko haya ni mwanamfalme Mohammed bin Salman mwenye umri wa miaka 33. Amezungumzia kuhusu kuwawezesha wanawake kiuchumi pamoja na dira ya mwaka 2030 yenye lengo la kuona wanawake zaidi katika maeneo ya ajira. Hata hivyo, wanaharakati wengi wa kike wanaohamasisha kampeni kuhusu haki za wanawake nchini Saudi Arabia bado wanawekwa kizuizini au kwenda uhamishoni. Kama vile Loujain Al-Hathloul amekuwa katika jela nchini Saudi Arabia. Alikuwa mstari wa mbele katika harakati za kutaka wanawake waruhusiwe kuendesha gari. Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yameelezea hofu yao kuhusu hali yake gerezani. Katika mwaka uliopita, Saudi Arabia imemulikwa sana kuhusu ukiukwaji wa haki za binadamu. Kumetokea mauaji ya mwanahabari wa Saudi Arabia Jamal Khashoggi ndani ya ubalozi wa Saudi Arabia mjini Istanbul. Hilo lilizua ghadhabu kote duniani. Karibu wanawake 12 wamekamatwa katika muda wa mwaka mmoja uliopita. Na kulingana na takwimu za mwaka 2018, Saudi Arabia imeorodheshwa miongoni mwa nchi 10 hatari duniani kwa wanawake kuishi. Yote hayo kwa pamoja yanaonyesha Saudi Arabia ina maswali mengi ya kujibu kuhusu swala la usawa wa jinsia.
Taarifa yake Esther Kahumbi. Nitarejea hapa na habari za michezo muda si mrefu kutoka sasa. Hii ni Lantern. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo. Msimu mpya wa ligi kuu ya England nusu saa hivi kutoka sasa hivi kwa majogoo wa Anfield kualika vijana wapya wa Norwich City ambao wamepanda daraja msimu huu. Sadio Mane anatarajiwa kucheza licha ya kuchelewa kujiunga na kikosi cha kwanza kutokana na kucheza kombe la mataifa ya Afrika akiwa na Senegal. James Milner alikosa mchezo wa wiki iliyopita wa ngao ya jamii kutokana na kuwa majeruhi, atatarajiwa kuwepo pia. Norwich kwa upande wao watakosa mabeki wa kati Tim Klose na Christoph Zimmermann. Meneja wa Liverpool anasema lazima waoneshe njaa walionayo.
New season again, so we have to be angry again, we have to be greedy again, we have to be all these things.
Ni msimu mpya tena, kwa hiyo lazima tuwe na ghadhabu tena, lazima tuwe na uchu tena, lazima tutengeneze mwamko wa soka tena.
And we have to create a football atmosphere. Be very important, even as a team who won the Champions League last year, we have to stay the team who nobody wants to play against, and not because the name, not because the quality we have, no, because of the intensity we put in the game.
Ni muhimu sana, hata kama tulishinda ligi ya mabingwa Ulaya msimu uliopita. Lazima tuwe timu ambayo kila mmoja anaogopa kucheza nasi, sio tu kwa sababu ya jina letu au ubora wetu, bali kwa sababu kwa kasi yetu katika mchezo, na hilo ndio nitawaomba vijana wangu katika mchezo wa kwanza wa msimu.
And that's what I will ask the boys for, and that's what we have to show tomorrow night, the first time in that season.
Klopp huyo. Florent Ibenge amejiuzulu kocha wa timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nafasi yake sasa itachukuliwa na Christian Nsengi Biembe. Nsengi Biembe ambaye alikuwa mkurugenzi wa ufundi wa timu ya taifa na pia kocha wa vijana chini ya umri wa miaka 23 amepewa kazi hiyo kwa miezi 6. Ibenge aliyeachia ngazi jana Jumatano aliongoza chui wa DRC kuingia katika michuano ya AFCON mara tatu. Mwaka 2015 DRC walimaliza katika nafasi ya tatu. Miaka miwili baadaye waliingia robo finali na mwezi uliopita walitoka katika ngazi ya 16 bora. Ibenge hakusema sababu za kuondoka, lakini amesema ataendelea kufanya kazi na shirikisho la soka la DRC. Alianza kuifunza Leopard mwaka 2014. Ligi ya mabingwa Afrika nayo itawasha moto weekend hii wakati Da Young Africans ya Tanzania itakapokutana na Township Rollers ya Botswana mjini Dar es Salaam siku ya Jumapili. Township Rollers ya Gaborone maarufu kama Popa, unaona hapo akipiga jaramba, waliotoa Yanga katika michuano hii mwaka jana baada ya kushinda 2-1 kwenye mchezo wa awali na sare katika mchezo wa marudiano. Yanga watataka kuepuka kurudia makosa hayo msimu huu.
Katika tenis, Serena Williams atakutana na Naomi Osaka kwa mara ya kwanza tangu mchezo uliojaa utata wa US Open wa mwaka jana. Hii ni katika robo fainali ya kombe la Rogers. Serena alimchapa Ekaterina Alexandrova kwa seti 7-5 na 6-4 mjini Toronto. Williams amesema amekuwa akitamani kukutana na Naomi Osaka. Osaka mwenyewe ambaye pia alishinda kombe la Australia Open mwezi Januari amekuwa na mwaka mzuri. Osaka alishinda taji lake la kwanza mjini New York kwa kumshinda Serena, utakumbuka kwenye mchezo uliojaa mzozano kati ya mwamuzi na Serena Williams. Mwisho wa habari za michezo. Na kuelekea mkutano wa 39 wa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, Tanzania imeandaa maonyesho ya 4 ya wiki ya viwanda ili kuwakutanisha wafanyabiashara wa nchi hizo kupanua wigo wa soko. Tanzania ndio wenyeji wa mkutano wa SADC kwa mwaka huu utakaofanyika mwisho wa juma lijalo. Egan Sala ana maelezo zaidi kutoka Dar es Salaam.
Wafanyabiashara na wajasiriamali kutoka nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Bara la Afrika wamekutana hapa jijini Dar es Salaam. Lengo si kupata soko la bidhaa pekee, bali pia kubadilishana uzoefu wa kibiashara na teknolojia katika uzalishaji.
This is a great platform for us to showcase the work that the SADC community has been doing.
Hili ni jukwaa zuri tumeandaliwa kuonyesha kazi ambazo jamii ya SADC imekuwa ikifanya kuendeleza mifumo ya teknolojia kwenye mikoa, lakini pia tunaonyesha jinsi gani kwa sasa mfumo huu ambao ulianzishwa mwaka 2016 nchini Botswana na waziri wote wa SADC uwe na kituo chenye teknolojia ya juu kwa mikoa inayozingatia utafiti.
Ni kwa mara ya kwanza maonyesho haya yanafanyika katika ardhi ya Tanzania, wenyeji wa mkutano wa 39 wa SADC. Maonyesho haya ni mkakati wa nchi wanachama wa jumuiya ya SADC kujiimarisha kibiashara na kukuza viwanda vyake, lakini zaidi ni kujihakikishia soko la bidhaa wanazozalisha. Tafiti za chama cha wafanyabiashara wanawake zinaonyesha kuwa wafanyabiashara wanawake Tanzania ni asilimia 54. Wataalamu wa uchumi wanasema maonyesho haya ni jukwaa muhimu kuibua na kuongeza idadi ya wafanyabiashara kwa Tanzania.
Platformu hii ya SADC imekuwa na maana kubwa kwa Tanzania, lakini sio hivyo tu na nchi wanachama. Kuna mambo mengi tunayaona hapa. Kwa mfano, teknolojia mbalimbali ambazo zinatangazwa mahali hapa. Teknolojia ambayo inaletwa kutoka Afrika ya Kusini inaweza kuwa na manufaa makubwa hata kwenye nchi wanachama, lakini unaweza kuona mwamvuli wa SADC ndio unaweza kusema gearbox nzuri inayoweza kutufikisha kwenye hayo malengo.
Serikali ya Tanzania inaamini kuwa umasikini unaepukika kama nchi hizi zitaweka sera na mikakati ya kuwekeza katika viwanda.
Ukosefu wa viwanda unaifanya Afrika iendelee kuwa na uchumi tegemezi na hivyo kubakia ndani ya mduara wa umaskini, yaani the vicious circle of poverty. Hii ndiyo gharama ya kutokuwa na viwanda. Na hapa nimetoa mfano michache kuwadhihirishia kuwa mapinduzi ya viwanda ni njia ya lazima kuipitia kuelekea ukombozi wa kweli kiuchumi.
Baada ya miaka 16, Tanzania inapata tena fursa ya kuwa mwenyeji wa mkutano huu, na Rais Magufuli anatarajiwa kupokea kijiti cha uwenyekiti kutoka kwa Rais wa Namibia, Hage Geingob, ambaye anamaliza muda wake. Egan Sala, BBC, Dar es Salaam.
Mwisho wa Dira ya Dunia, tutakuwa hewani tena Jumatatu. Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, weekend njema, alamsiki.